Naam, kuelekea mchezo wa Yanga na Wagosi wa Kaya Coastal Union uwanja wa Uhuru. Shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Frenki, natokea Tabata.
Frenki, toka wapi? Sawa, mchezo huu unafikiri unautathmini vipi kabla haujaanza?
Tuwaheshimu Coast kwa sababu nao wako kwenye ligi, lakini mwisho wa mchezo Yanga ni timu kubwa kuliko Coast. Leo tunamrudishia tena goli 8 zile.
Mkifungwa leo itakuwaje? Kipi mtakifanya? Mtamfukuza kocha kama ambavyo maneno amekuwa anasema?
Mimi kwa uelewa wangu mimi kocha sio tatizo.
Mnamlaumu kocha?
Tatizo ni aina ya mchezo tu, kwa sababu hata ligi mbalimbali huwa inatokea. Tumewaona Tottenham Hotspur kocha wao ni bora tu kabisa, lakini matokeo yamekuwa tofauti nje ya uwanja. Lakini mwalimu wetu mimi mpaka leo naamini mwalimu wetu ni bora kwa sababu kwanza hana zile skendo za hapa na pale. Ila wanaotafuta skendo kumtengenezea skendo, sisi wanayanga tunasema tutapambana nao na tunamwamini Zahera 100%, 100%.
Naam, sawa. Kile ambacho nakisema upande wa pili, Simba wanasema kwamba baada ya kutolewa ligi ya mabingwa wamerudisha nguvu zao zote kwenye ligi kuu, na wanasema vikombe vyote ambavyo vinajitokeza hapa vyote wanavibeba. Yanga imetoka ligi ya mabingwa inahamia shirikisho. Vipi, kipi cha kusema?
Kwa upande wa Simba siwezi kuwazungumzia kwa sababu hiyo ni sehemu tofauti. Mimi naizungumzia tu klabu yangu kwa sababu ndio huko nako milikiwa. Na hivi Yanga kutoka kwenye klabu bingwa na kurudi shirikisho ni kutokana na aina yetu ya uchezaji. Kweli tumecheza vibaya, tumekosa ushindi nyumbani, tumeenda ugenini tumefungwa 2-1, tofauti na wenzetu kule wanafungwa goli 5, lakini tumerudi sehemu ya, yani kama mpira umetoka hapo umefika kifuani au umefika begani, haujafika chini. Niseme tu kwamba shirikisho tutapigana, ligi tutapigana na mashindano mengine tutapigana, lakini Yanga itabaki kuwa Yanga.
Sawa, asante, all the best pia.
Leo Coast namrudishia goli 8, Molinga anapiga goli hizi 3 bila.